Tutachukua tu. Habari ya kubebwa hatujui, lakini na nyie mmeona udhaifu mkubwa hapo. Ubingwa Yanga watachukua tu.
Kwani refa ana shida gani?
Haudhani kama
Eh?
Refa ana shida gani?
Shida yake hukuona wewe? Wachezaji wanalala chini hawapewi kadi. Dakika 7 wanaongeza, wanalala tena dakika 20. Huoni ni kosa hilo? Kwa anayeongoza mpira si refa huyo huyo. Hey, mambo mengine muwe mnasema na nyie, sio mnakaa tu hapo.
Kwa hiyo mlianza kuangusha, mlianza kupiga goli moja moja, leo goli moja limeshindikana.
Aliyashindikana. Kilichotokea na nyie wenyewe mmeona. Mmeona kilichotokea. Kwa lazima mkachukua kombe.
Alijapatikana goli
Kachukua kombe.
moja hajapatikana.
Hawezi hata goli moja sawa amepata, lakini haimsaidii Azam. Haimsaidii. Sisi tunawaambia haimsaidii.
Halali kabisa. Leo
Walishaogopa. Mtiti wa Yanga mara nyingi ni mkali, walishaona huyu anakuja kuchukua bingwa.
msaidii. Yanga wanasema Yanga ilianza kushuka tangu mechi tatu za mwisho.
Hajashuka, anayeongoza ligi nani? Anayeshuka anaongoza ligi. Anayeshuka anaongoza ligi.
Mlianza kushinda goli moja moja.
Moja moja, sikishaingia imeingia, si pointi 3 hiyo. Ndio maana tunaongoza ligi.
Leo
Imeingia hata kama imeingia kidogo imeingia.
Huyu sukari ishapanda.
Pointi 3.
hauamini kama Azam FC waliwazidi leo?
Huyu sukari imepanda huyu, hamna lolote.
Hauamini kama Azam FC waliwazidi?
Walituzi wapi? Wapi? Tumecheza pungufu dakika ya 4, lakini wao ndio wamelala kuzita na Yanga. Sisi tuko mapungufu. Tuko mapungufu lakini waliolala ni wakina nani? Nyewe wenyewe mashahidi.
Mtani amefurahi leo. Mtani.
Kwa sababu achukue bingwa na anaona kasi yetu.
Asante, baki pointi mbili.
Lakini haimsaidii. Mbili yao ataitoa wapi? Hizo mbili ataitoa wapi?
Mbili mbili anaziweza kabisa hizo.
Hata ubingwa unachukua tukiwa na pointi 1 mjomba. Hazimsaidii hata magoli. Wewe ni timu ile.